Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Wameingia kwenye headline mara nyingi zaidi baada ya kuwa wanatupiana vidongo kupitia mtandao wa Instagram. Namwongelea Dogo Janja pamoja na mke wake Irene Uwoya ambaye mpaka sasa hivi hawafahamiki kama bado wapo kwenye ndoa au wameachana. Ikiwa swali la kuwa mpo pamoja limekuwa ni swali gumu sana kwa watu wawili kwenye nafasi tofauti tofauti ambazo wanapata kufanyiwa interview. Wawili hao wamekuwa wakiingia kwenye headline baada ya kuwa wanaandika caption ambazo zinaonekana kama wanatupiana vidongo hivi, ingawa ukiwauliza huwa wanaruka. Sasa pengine kale ka utaratibu ka kutupiana vidongo kamerudi tena, na hii ni baada ya Irene Uwoya kuposti picha yake ikiwa inamuonyesha na kuisindikiza na caption: kuna jirani yangu anapata tabu sana na maisha yangu, anaongea maneno mengi, oh gari sio yake, oh hana pesa, oh sijui nini. Nataka nikwambie utapata tabu sana, sababu unavyoviona ni rasharasha tu. I can't wait tarehe 18 mwezi wa 12. Whereby watu wengi imechukuliwa kuwa huenda ili ni dongo kwa Dogo Janja kuwa anamuongelea vibaya Irene kuwa hana pesa tangu wametengana, kwa sababu kuna stories zinadai kuwa wametengana na vitu kama hivyo, ambapo pia akaposti picha nyingine na kusindikiza na caption tarehe 18 mwezi wa 12 fire, tarehe 22 mwezi wa 12 fire, tarehe afu akaendelea kwa kuandika ngoja kwanza tunamalizia hizo maana naweza poteza jirani bure, alafu acheni kumhusisha mtoto wa watu na vitu visivyomuhusu. Ambapo pia kwenye comments nyingi zinadai kuwa huyu mtoto wa watu ambaye anaongelewa hapo pengine ni Dogo Janja, kuwa watu wana connect hizi caption kuwa anamtupia dongo, so anawataka wasimuhusishe Dogo Janja kabisa kwenye vitu ambavyo havimuhusu. Nini kinaendelea kati ya hawa wawili? Kuwa karibu na SamMisago kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago ili tuendelee kupa habari zote. Usisahau pia kutembelea fanpage yetu ya Instagram na Facebook @SamMisago, without forgetting ile ya Twitter SamMisago TV.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.